Hiki ndicho kimefanywa na wanajeshi wa Urusi usiku wa kuamkia leo. Ni kwamba jeshi la Urusi limefanya mashambulizi ya kutisha katika mji mkuu wa Ukraine ambao unafahamika almaarufu kama Kiev. Mji huo ambao ni kitovu cha Ukraine umepata kushambuliwa kwa makombora mazito ambayo yamerushwa na mifumo mbalimbali ya mashambulizi ya Urusi, lakini pia ndege za kivita aina ya helikopta zimefanya mashambulizi ya kutisha pia kwa kutumia anga la Ukraine, ambapo ndege hizo za kivita zilizokuwa zimesheheni makombora zimepata kushambulia vibaya mno mji huo na uharibifu mkubwa umepata kutokea pale Kiev. Na mpaka sasa ambavyo tunaongea ni kwamba bado Urusi inaendelea kufanya mashambulizi ya kutisha huko Ukraine, na safari hii Urusi imeamua kwamba liwalo na liwe, kwa sababu pia NATO wameonekana wazi wanahitaji kutuma silaha nyingine, na mpaka sasa ni kwamba Ukraine imeendelea kupokea silaha za kivita licha ya kwamba inashindwa vibaya katika uwanja wa kivita. Naam, nikikuangazia kuhusiana na masuala ya uko Ukraine, mimi ni Johnson, lakini pia na kukaribisha kutembelea chaneli yetu, lakini pia ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wetu wa chaneli, unaweza ukabonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na itakupeleka moja kwa moja kwenye video zetu nyingine nyingi, na kisha utabonyeza hapo palipoandikwa video na utaziona video hizo. Naam, nikiendelea kuangazia upande wa vita huko hususan ni Ukraine dhidi ya mashambulizi ambayo yanafanywa na vikosi vya Urusi, ni kwamba vikosi vya Urusi bado vimeendelea kushambulia vibaya mno huko Ukraine na kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwakamata wa Ukraine wengi, na hususan ni kule Donetsk ambako pia tumeona usiku wa jana mashambulizi ambayo yamefanywa na vikosi vya Ukraine kwa kutumia drones aina ya kamikaze. Mashambulizi hayo yameendelea kushangaza wengi hususan ni Warusi kutokana na kwamba drone hizo zinajulikana wazi kwamba zinatoka Irani na zinatumika na taifa la Urusi. Hivi sasa jana tumeshuhudia maajabu ambayo yametokea huko, ni kwamba Donetsk imeendelea kushambuliwa na drone aina ya kamikaze, japokuwa pia zenyewe zina mfumo tofauti. Droni hizo ambazo zimeshambulia vibaya mno, lakini pia kwa upande wa Kiev hali ni kama hivi unavyopata kuona hapa, ni kwamba Urusi imepata kufanya uharibifu mkubwa sana pale Kiev, na hali kama unavyopata kuona hapa ni kwamba majeshi ya Ukraine yako kutakasa mji huo, maeneo ambayo yamedhurika vibaya mno, na wanaendelea kufanya uchunguzi kutokana na mashambulizi hayo ambayo yamefanywa na vikosi vya Urusi. Urusi mpaka sasa bado imeendelea kuwapelekea moto Ukraine, na Ukraine wanaendelea kupigika vibaya mno na wanaisoma namba. Lakini pia kwa upande wake kamanda wa Urusi naye amepata kuyapongeza majeshi yake kwa namna ambavyo yanajitoa katika kufanya mashambulizi sehemu mbalimbali. Lakini pia kambi za Ukraine zimeendelea kugundulika kama unapata kuona hapa maeneo tofauti tofauti katika vijiji huko, na yameendelea kulipuliwa na drones za aina ya kamikaze. Ikumbukwe pia kwamba kamikaze zimeendelea kuipa ushindi mkubwa sana Urusi, na pia hivi sasa Ukraine nao wamegundua kutumia kamikaze hizo, japo sijapata taarifa za uhakika zaidi kuhusiana na upatikanaji wa kamikaze hizo, lakini bila shaka tunaamini kwamba NATO ndio wamewapa drone hizo. Lakini pia sina imani kwamba Iran inaweza ikampa Ukraine drone hizo, lakini pia nisiseme sana kwa sababu pia masuala haya yamekaa kibiashara zaidi. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba vikosi vya Urusi vimepata kubaini kambi za Ukraine ambazo zimeendelea kuwa kwenye misitu kama unavyopata kuona hapa, lakini pia vifaru vingi vimefichwa maeneo hayo na vinafanya mashambulizi kwa kuvizia. Hivi sasa taarifa za kiintelijensia zimepata kuonyesha wazi maeneo hayo na malipuzi yanafanyika kama unavyopata kuona hapa. Kikubwa nimekuwekea pia Video, hebu tizama hapo kinachoendelea, lakini pia usisahau kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia habari mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala haya. Kama unavyopata kuona hapo, hivyo ni vifaru vya Kiukraine ambavyo vinaendelea kulipuliwa, na upande wake kamanda mkuu wa majeshi huko Urusi anaendelea kuvitaka vikosi vyake visonge mbele, lakini pia maripuzi yanaendelea kufanyika kama unavyopata kuona hapa kwa kutumia mifumo ya kurusha makombora ya kutosha, na makombora kama haya huwa tunaita mvua ya makombora. Makombora hayo nadhani raza yake wanaifahamu ambao yamewaangukia huko, kwa maana kwamba yanarushwa angani lakini yanakuja kutua katika ardhi yako na unashtuka tu kwamba mvua kubwa ya makombora inaanguka, na mwisho wa siku kinachofuata ni maangamizi. Lakini pia upande mwingine ni kwamba vikosi vya Urusi vimeendelea kusonga mbele kama unapata kuona hapa, na amani tele imeendelea kwa upande wao, na pia wanaendelea kukamata baadhi ya maeneo mapya. Lakini pia upande mwingine nimekuwekea video hii upate kuona namna ambavyo Ukraine inasaidiwa kwa propaganda za magharibi. Kama unavyopata kuona hapa, wanatengeneza videge vya mchongo mchongo na wanavirusha juu na kisha wanaanza kuvirekodi, na ndo tunaona kwamba taarifa hizo zinadai kwamba Urusi imeshindwa vibaya, sijui Urusi imeripuliwa, ni vitu kama hivi wanavitumia. Lakini pia ni siseme sana kwamba ni moja kwa moja ni propaganda, lakini tunasema katika mambo ya kweli pia na ya uongo yapo. Lakini tukiendelea tena upande wa pili ni kwamba ndege za kivita za Urusi hivi sasa zimeendelea kufanya mashambulizi hata asubuhi na mpaka sasa bado zinafanya mashambulizi. Ni kwamba ndege hizo zinaenda katika anga la juu na kisha zinatupa makombora kwenda ardhini, kisha zinarudi kupakia mzigo mwingine wa makombora, kitu ambacho kinaendelea kuwafanya wa Ukraine waendelee kuchanganyikiwa, kwa maana unakuta ndege hizo zinapita angani sana kiasi kwamba hazionekani, kwa wao wanashtuka tu makombora yametoka angani. Kwa maana hiyo wa Ukraine wakitizama angani mara nyingi huwa wanakutana na vitu ambavyo havieleweki, hususa ni makombora, na kisha wanajikuta wanaangamia kwa mfumo huo. Lakini pia ndege hizi zinarejea tena huko Urusi na kisha kupakia mzigo mwingine wa makombora na kwenda tena kufanya mashambulizi, kitu ambacho kinaendelea kufanya vikosi vya Urusi viendelee kusonga mbele na kwa amani zaidi, kutokana na kwamba vinapata sapoti kubwa sana kutokana na ndege hizo ambazo zinafanya mashambulizi ya anga. Naam, nikikuangazia kuhusiana na masuala ya vita, lakini pia ninakukaribisha kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii na kisha uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaenda kuwekea hapa, na kila siku ambapo tutakuwa tunaweka video utakuwa unapata taarifa. Na pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza ukabonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini ambapo utajikuta umeingia kwenye ukurasa wetu, na kisha utabonyeza hapo pameandikwa video na utaziona video nyingine nyingi zaidi na taarifa tofauti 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 kuhusiana na mzozo ambao unazidi kuendelea. Mzozo ambao unaendelea pale nchini Ukraine mpaka hivi sasa hauna dalili yoyote kwamba unaweza ukaisha leo ama kesho, kutokana na viongozi wawili wote kwamba Bwana Vladimir Putin na Vladimir Zelensky wote hawapo tayari kusitisha vita, kwa maana kwamba kuna mmoja ameshanyakua maeneo na anayalinda na kuna mwingine anataka kuyarejesha maeneo. Kwa maana hiyo hawa watu bado hawajaridhia kusitisha vita hii, kiasi kwamba tunasema vita hii itakuwa ni endelevu, kwa maana kwamba hata kama mmojawapo akakubali kusalimu amri, bado vita vitaendelea kwa namna ya siri pia, na kila mmoja ataendelea kuishi kwa machare kwamba huyu mwenzangu yamkini anajipanga. Lakini pia tutashuhudia kwamba pale Ukraine tutaona NATO inaendelea kuwekeza nguvu kubwa sana kiasi kwamba siku za usoni tena bado Urusi itavamiwa.
Ni nini litakuwa suluhisho la vita vya hawa watu ambao ni majirani?
Kwa maana hiyo, lakini pia ni ndugu, kwa maana kwamba hata kama wataamua kuahirisha vita, basi tutaona kwamba Ukraine imeanza kujipanga tena upya na kwa kushirikiana na NATO, licha ya kwamba wataamua labda kuachia yale maeneo, lakini NATO tutaona kwamba inapeleka kambi za kutosha, yani kwamba Ukraine bado itaendelea tu kutumika kama kiwanja ama tuseme majeshi madogo ya Marekani katika kuishambulia Urusi, kitu ambacho Bwana Vladimir Putin amepata kukipinga vibaya mno. Lakini pia tumeona Bwana Vladimir Putin mpaka ameamua kuingia Kwenye mzozo huu, manake ameshaona hilo ya kwamba Marekani na kwa kushirikiana na NATO wanakusudia kuifanya Ukraine kuwa silaha katika kuishambulia Urusi. Na ndio maana tunaona mpaka sasa nchi ya Urusi imeamua kufanya operesheni na kunyakua maeneo hayo. Licha ya kunyakua maeneo hayo, lakini haimaanishi kwamba Urusi itakuwa imepata furaha ya milele, kwa maana kwamba bado maeneo ambayo yatakuwa yamebaki pia yataendelea kutumika kama uwanja wa kivita. Lakini pia nadhani bado Ukraine inaweza ikajiandaa zaidi katika kuhakikisha kwamba wanavamia tena maeneo ambayo yamenyakuliwa. Kwa maana hiyo, hata kama watasitisha vita mpaka sasa, bado wataendelea kuwa na chuki ambazo zitakuwa zimevuka mipaka kiasi kwamba mmoja na atakuwa anajiandaa, lakini mwingine akijua kwamba huyu anajiandaa. Kwa maana hiyo bado watavamiana tena na tena na tena. Mpaka sasa Marekani bado haijakata tamaa kuisaidia Ukraine na inazidi kupeleka silaha, na jana pia imepata kuthibitisha kwamba Israeli na Marekani wanapeleka vifaa vya kivita pale Ukraine katika kumsaidia Bwana Vladimir Zelensky ili kushindana na Bwana Vladimir Putin. Lakini pia na Ukraine pia iliahidiwa kupewa pesa hizo pia mchakato umeanza. Mpaka sasa ni kwamba nitaleta ripoti hapo baadaye kuhusiana na hiki ambacho ninakisema kwamba Israeli na Marekani wanapeleka misaada pale nchini Ukraine. Kwa maana hiyo Bwana Vladimir Zelensky tutapata kuona kwamba amepata nguvu kutoka kwa washirika wa huko magharibi, kitu ambacho kitapelekea pengine tukaona taswira mpya ya vita huko Ukraine.
Asante. Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.